Akizungumza katika mahafali ya 14 ya skuli ya SOS, Saidi Salum Bopara ambaye ni mgeni rasmi katika mahafali hayo, amewashauri wanafunzi kuweka kipaumbele maelekezo wanaopatiwa na wazazi wao ili kupata baraka kwenye masomo yao ya elimu ya juu. Amesema sio vyema kwa wanafunzi kujikita katika mambo ya anasa na badala yake kuelekeza nguvu zao katika masomo kwa kuzingatia ushauri wa wazazi.
Kwa sababu mimi najua nini maana ya elimu. Mimi nahangaika usiku mchana nasomesha watoto. Kwa ajili gani? Elimu. Bila elimu hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kufanya chochote. Na zaidi watoto wangu naomba, mnajua siku hizi watoto kuna vijana hawa masharobaro, wasije wakawadanganya kabisa. Asije mtu kuwalaghai, sijui nitakufanyia hivi, hakuna. Sikilizeni maneno ya wazee wenu, tizameni future yenu. Itakapofika mtoto time yake ya kuolewa ataolewa. Kwanza elimu ni muhimu kusoma, tusidanganyike na chochote cha dunia. Fanyeni elimu, ukishafanya elimu utaiona. Leo nyinyi mmesoma mnafika Uturuki, wengine wanakwenda China, wengine wanakwenda kila nchi. Nawaona mimi wanafunzi, ninapokwenda mimi nawakuta wengine wako Dubai, wengine wako Omani. Kwa hiyo mjitahidi.
Naye mkurugenzi wa kijiji cha SOS Asha Salim amesema licha ya janga la ugonjwa wa COVID-19, juhudi za makusudi zilichukuliwa na walimu na wanafunzi ili kuhakikisha wanasimamia masomo na kufanya vyema katika mitihani yao.
Utaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha sita na mitihani ya form 4 inayokuja, pamoja na changamoto kubwa ambazo watoto wamepitia kutokana na ugonjwa wa COVID. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunaamini matokeo yetu kwa uwezo wake yatakuwa mazuri kupita miaka yote. Watoto wanaokabidhiwa vyeti leo ni wale ambao wamefanya vizuri, wale ambao wamejiendeleza na kujitumia muda wao.
Nao baadhi ya viongozi wa skuli hiyo wamesema kutokana na ushirikiano uliopo kumesaidia sekta ya elimu kuongezeka na hivyo kuwataka wanafunzi kuongeza kasi zaidi katika masomo.
Ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi imekuwa ni msaada mkubwa kwetu. Tukichukua mfano katika kipindi hiki ambacho dunia nzima imekumbwa na ugonjwa hatari wa korona, ofisi hii imetusaidia vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na barakoa, vitakasa mikono, sabuni na kadhalika. Aidha, ofisi hii imekuwa ikitupatia vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujisomea ikiwa ni pamoja na kompyuta na printer. Tunashukuru sana na tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wenyeji wetu wanafahamu Kiswahili na tutaendelea kuzungumza lugha hii. Niwaambie wale vijana ambao wamemaliza mitihani na tunangojea matokeo. Matokeo yao tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie yawe ni mazuri zaidi kuliko yaliyopita. Yaliyopita tumeambiwa hapa na mwalimu mkuu.
Aidha, wamesisitiza umuhimu wa kujiendeleza na masomo kwani kumekuwa na fursa mbalimbali za ajira za serikalini na taasisi binafsi.